Kifanya kupata knockout. Lakini jamaa anazikataa.
Hiyo ndio ndombolo ambayo tulikuwa tunataka.
Yes.
Ya.
Itakuwa ni fight nyepesi.
Nilisema hiyo.
Down.
Piga pale pale.
Oh!
Pambano ukisimama tu ni usiku mzito kwa upande wako. So nafikiri ni fight ambayo itakuwa nyepesi mno kwa Kidunda kwa sababu Mukadi hatembei kabisa, amesimama. Sasa Kidunda kwa uwezo wake wa kulenga na nguvu yake, ukiwa unasimama inakuwa ni hatari kwa upande wako.
Unaweza kumuona Eric kwenye kona alipokaa.
So ni fight nyepesi.
Oh. Mimi napanda, mimi kidogo mdogo. Oh, pigwa right.
Raundi ya saba imekuwa ni ya moto mno. Ngumi zimefika, imeenda hii.
Down goes
Ya.
Kwamba aliteleza.
yeah, aliteleza. Yes. Ilikuwa ni right nzuri kwa counter right hand.
Hii ndio ilikuwa
Ya.
Yes, kwa ni counter right hand kali
Oh.
kabisa.
ilimkuta Eric Kapia Mukadi.
Ndombolo sawa sawa. Haya. Raundi ya kwanza Eric Mukadi kutoka Kongo na Selemani Kidunda wa Tanzania. Angalia hapo Selemani Kidunda staili yake amekuwa akitaka kumaliza pambano mapema kabisa kama hivi ambapo anafanya.
Sema Kidunda mzee wa KO.
Anaruhusu, nina hofu na stamina ya miguu ya Eric.
Ya kweli. Mimi kipiga punch na Kidunda.
Anapiga combination Kidunda. Ile imeenda ile.
Ya.
Ndio, naye amelipa moja.
Yes.
Ya.
Itakuwa ni fight nyepesi.
Nilisema hiyo mapema.
Down goes Eric. Down goes Eric.
Down goes Eric. Ni ngumi kali ambayo imemkalisha chini.
Body punch vizuri.
Eric Mukadi anagadi.
Ya.
Anagadi badala ya kupiga. Anagadi badala ya kupiga. Na Kidunda bado anapiga pale pale.
Oh! Pambano mapema tu. Sio mchezo.
Down goes Eric.
Kutana left hook nzuri. Kakutana left hook nzuri. Sidhani kama atamaliza hii round, hawezi kumaliza.
Amekwenda chini mara mbili manake.
Mara mbili ya. Sema ni Kidunda. Anazidi kwa oyo.
Wakati mgumu sana Eric Mukadi kwenye hili pambano.
Na anaweza kurudi kwenye kona kama mimi siendelei.
Raundi ya kwanza imekwisha namna hii.
Kidunda ukisimama tu ni usiku mzito kwa upande wako. So nafikiri ni fight ambayo itakuwa nyepesi mno kwa Kidunda kwa sababu Mukadi hatembei kabisa, amesimama. Sasa Kidunda kwa uwezo wake wa kulenga na nguvu yake, ukiwa unasimama inakuwa ni hatari kwa upande wako.
Unaweza kumuona Eric kwenye kona alipokaa.
So ni fight nyepesi kwa Kidunda kwa sababu ya staili ya upiganaji ya Eric Kapia Mukadi.
Oh.
Unaona itafika raundi ya nne hii.
Na mimi napanda, mimi kidogo mdogo.
Nice right to
Oh, pigwa right nzuri.
Raundi ya saba imekuwa ni ya moto mno. Ngumi zimefika, imeenda hii.
Ah.
Hii imeenda.
Yaani inaonyesha mtu bado ana moto. Yaani kama asikilizi ngumi ya Kidunda. Oh!
Down goes Eric!
Ya. Kazi nzuri, kapigwa right nzuri.
Hii imeenda.
Down goes Eric!
Hii imeenda.
Down goes Eric!
Hii imeenda.
What a fight!
Hii imeenda. Kwa mara ya tatu anakwenda kukaa chini.
Oh.
Kengele imemwokoa.
Kengele imemwokoa.
Ni pambano zuri na ni pambano lenye ushindani mkubwa sana.
Na ilikuwa combination nzuri. Na hii ndio ile ya kwanza, of course, hii aliteleza.
Aliteleza.
Knockdown ya kwanza.
Tumejiridhisha kwamba aliteleza.
Yeah, aliteleza, yes. Hii ilikuwa ni right nzuri kwa counter right hand.
Hii ndio ilikuwa
Ya.
Yes, kwa ni counter right hand kali
Oh.
kabisa.
ilimkuta Eric Kapia Mukadi akiwa yuko off guard, yuko wazi. Jamani, mbishi.
Jamaa mbishi kidogo.
Huyu ni bondia, yani huyu ni bondia.
Ni mbishi. Kwa sababu Kidunda kafanya kila kitu ambacho unahitaji kukifanya kupata knockout. Lakini jamaa anazikataa.
Hiyo ndombolo ambayo tulikuwa tunataka kuiona ni hii. Ndombolo ambayo tunataka tuione ni hii.
Tumeona ngumi, tumeona na ndombolo pia.
Ya, sio mchezo.